Naitwa Elizabeth Shirima, nimetokea Moshi, ila kihuduma nafanyia nakuwa Rombo,
Amen. Unafanya huduma?
niko kwenye darasa la utumishi.
Ah, kumbe.
Ndio.
Pigie Yesu makofi kwa ajili yake.
Celebrate Jesus for her.
Tuambie.
Namshukuru Mungu, Jumapili iliyopita nilikuja hapa, nilikuwa nimekata tamaa sana, nilikuwa sina amani, yaani mpaka nilikuwa naona kwamba sioni mahali popote ambapo naweza nikaishi nikawa salama.
Makarabosia.
Mpaka nilikuwa nasema ni hata mtu angenichukua akanipeleka Ulaya, sioni kwamba kuna usalama kwangu. Nilikuwa sijui kwamba ni roho ya mauti inanifuatilia.
Ulikuwa?
Sikujua kwamba ni roho ya mauti ilikuwa inanifuatilia. Ndipo mtumishi ukaniombea, ukaniambia nilipangiwa ajali ya mauti ya kuchomwa na kisu na kakaangu.
Aha.
Baadaye ukaniombea, kwa kweli nikapata amani, nikawa na furaha.
Nini kilitokea kati yako na kakako?
Bado hatujaelewana kwa sababu bado kuna ule mgogoro wa shamba.
Kuna mgogoro.
Ndio.
Aha.
Kwa hiyo baadaye nilipotoka hapa nikawa na amani na furaha, najisikia wepesi. Ndio mtumishi.
Kwa sasa hivi uko fresh?
Niko fresh na leo tena ulivyoniombea najisikia vizuri sana.
Aha.
Ndio.
Mume wako wow. Sasa hebu mpe Yesu makofi mazuri. Unajua kuna sehemu ambapo Yesu ananionyesha kitu cha ajabu sana. Mpe Yesu makofi kama unanielewa. Yeah. Usiogope kwa sababu mtoto uliombeba ni ishara ya kanisa kubwa sana.
Ndio. Amina.
Hivi amenielewa kweli huyu mama?
Nimekuelewa mchungaji.
Huyu mama amenielewa kweli?
Nimekuelewa mtumishi.
Ni ishara ya kanisa kubwa sana.
Sana.
Maana yake ni kwamba muda wowote mimi nitakuja huko kwenu.
Amina.
Sijui unanielewa naongea nini?
Nakuelewa mtumishi.
Ofisi yangu naomba iratibu hichi kitu. Nataka niende huko, kuna kitu Mungu ananionyesha hapa hapa.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Watu kama hao ni wa maana kubwa sana mbele za Mungu. Mungu akubariki sana kaka.